Bwana, mambo vipi? Tupo kwenye zoezi la kusuka nondo kwenye zile apartment ambayo tumeanza na moja. Baada ya kumaliza hii tutakuja kwenye hii ya pili, lakini kwa sasa hivi tuko hapa na tushamaliza karibu asilimia 90 kwenye zoezi zima la kufanya installation ya nondo pamoja na kusuka box kama ambavyo unavyoona, na kule zege likiwa linaandaliwa kwa ajili ya kuja kumwagwa kwenye hizi beam pamoja na mkanda wa chini. Lakini kuna elimu kidogo hapa nikupe mdau wangu ili uweze kujua namna ambavyo nyumba yako unaweza ukaiboresha na ikawa yenye kudumu isitoe crack. Hili ni zoezi la usukaji wa nondo na ndio zoezi, yani tunaweza kusema ndio bezi ya nyumba. Yani hapa ndio kila kitu. Sasa ukikosea nyumba yako kusuka vizuri nondo, yani umeikosa nyumba na utakuwa unafanya repair za mara kwa mara kutokana na mifumo. Hapa kuna nondo ambazo zinakutana. Hii ni junction na ndio maana tunaweka nguzo ili tupate makutano ambayo yatakayofanya hii nyumba iweze kuvuta, yani ijivute. Tunaweza kusema kwa lugha rahisi ishikane. Na hata ukiangalia hii nondo zinazotoka huku na zinazotoka huku zinakuja zinakutana kati, ambapo zinakuwa kwenye hii nguzo ya hapa. Kwa hiyo zinakuwa, nadhani unaelewa, yani nikionyesha hii video kuna kitu hata kama sio fundi unakipata. Kwa maana ukija kumwaga zege hapa, hii nyumba inakuwa imeshikana, yani nyumba imevutana. Kwa maana inakuwa haiendi huku wala huku, inakuwa iko pamoja. Ni sawasawa na kitu ambacho umekifunga ama umekifanya kimekuwa kimoja. Lakini pia kuna faida ya kuweka hii nguzo. Hii nguzo unaweka kwa ajili ya kufanya hii junction ipatikane, lakini pia kuweka uimara wa nyumba yako ili uweze kupata nyumba ambayo ya kudumu. Na mara nyingi kwenye viwanja ambavyo ardhi yake si mbaya sana, unaweza ukasuka nondo tatu kama ambavyo tulivyofanya, lakini kama kuna sehemu korofi zaidi unaweza ukasuka nondo nne. Na nyumba naweza kusema ina pande mbili. Kuna sehemu ya nje ambayo tunaweza kusema ndio fence ya nyumba, kuta za nje ambazo hizi kuta za nje zote zinakuwa tunasuka kwa nondo tatu, sometimes mpaka nne, lakini kuna ndani. Hizi za ndani mara nyingi tunasuka nondo mbili ambazo unakuja loki yake inakuwa ni hii hapa. Hizi za ndani hata ukimwaga hivi, ukizitandika bila kufunga kama hivi, yani bila ya kuzifanya ziwe kwenye mfumo wa hivi, sio mbaya. Lakini natakiwa kwenye huku ambapo unapomaliza unazifunga kama hivi. Yani maana yake nini? Hata ukifanya hivi, yani nyumba inakuwa imejivuta pande zote. Huku ndani imejivuta, pembeni na pembeni imejivuta. Kwa hiyo utaangalia hii mikato yote, utaona ni namna gani ambavyo nyumba inatakiwa kuwa. Jamani, mimi natoa elimu hii bure kwa sababu sihitaji watu wapate gharama ya ujenzi kulipia nyumba mara kwa mara. Nadhani unaona hii ni junction ambazo zinakuja zinakutana kati, lakini kila sehemu ambapo inapokufa hii nondo ya kati kunakuwa kuna lock. Hii inaweza kusema ndio lock yake. Kwa hiyo nadhani unaona tunasuka na binding wire ili iweze kushikana vizuri. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo nimekupa wewe mdau wangu na unaipata bila kuilipia gharama yoyote zaidi ya bando lako. Lakini pia kama umependa kazi zetu tupigie kwa simu namba 0659877756. Na mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Tukutane tena wakati ujao. Yao yao.